Kama kile kisa msikia mmoja katika mashekh, Sheikh Abdul Karim Khudhair hafidhahullah kama sikosei, au Sheikh Muhammad Mukhtar Shinqiti hafidhahullah. Wawili hawa mmoja wao nimemsikia anasimulia kisa, anasema bwana mmoja amekwenda kukusanya mali kwa ajili ya kujenga kituo cha mayatima, si kwa ajili ya kujenga kituo, kwa ajili ya kujenga kituo cha mayatima. Akapita kwa tajiri mmoja akamwambia. Yule tajiri alikuwa na mambo mambo yake na nini, lakini akaambiwa na jambo lile, ikawa kama vile amechukia, akamtemea mate yule bwana usoni. Yaani yule anayemwambia kuhusu mali kwa ajili ya kujenga kituo, akamtemea mate usoni. Yule bwana akachukua kitambaa chake akafuta yale mate, akatabasam, akamwambia hadha li hamdulillah, aina lilyatam. Akaambia hii mate yangu mimi ishapata, alhamdulillah, iko wapi ya mayatima? Maneno haya yakawa ni rada kwa yule tajiri, akatetemeka, akaogopa, akaona jambo nilolifanya baya kwa mtu huyu, ndio kwanza anatabasamu, kisha anasema haya mate ulionitemea ni yangu mimi na nishapata, alhamdulillah, ya mayatima iko wapi? Asema yule bwana aliingia akatoa gharama za robo tatu ya kujenga ule mradi mzima kwa kituo cha mayatima. Kwa binadamu hapendi tu ile habari ya kuambiwa tunatoa toa toa, hapendi. Na ndio maana Mtume sallam akasema wa sadaqatu burhanun, na sadaqa ni hujja, ay hujjatun lilmutasaddiq bi imanihi au biyaqini imanihi, ni hoja kwa yule mwenye kutoa sadaka kwa ukweli na yakini ya imani yake, kwa sababu anatoa anachokipenda kwa kutaraji anachokipenda zaidi, nayo ni radhi za Allah azza wa jal na kisha janna.